Wadau, hii picha yako hapa ni ya huyu jambazi, mwizi, katili mkubwa mwenye ameibia msichana mwenye alikuwa Gulf. Huyu si pesa alitumiwa, tutasema ni pesa dem alimtumia. Aliiba simu ya msichana na akaenda akatoa pesa zote. Huyu ni mwizi wakiwa na mama yake, na walikuwa wamepanga na mama yake, wanadanganya msichana ati watamuonyesha shamba ya bei rahisi. Nataka usikize hii voice note iko hapa na you learn something from it. Ni kubwa ndio, ni ya dakika 10, lakini sikiza kwa makini usijikute umefanya makosa kama hii.
Mama yako alikuwa anataka kumnunue shamba, alafu kijana akakwambia
Akaniambia, "Baby, mama yangu ako na mtu mwenye anauza, unataka kununua shamba?" Nikamwambia, "Eh, juu nishafanya process yenye nilikuwa nataka, sasa nataka kununua shamba."
Shamba.
Akaniambia, mama yangu ako na mtu mwenye ako na anauza mashamba huko Sirare.
Silale ni wapi sasa?
Unaweza huko Migori, Migori.
Oh, okay.
Migori.
Good morning.
Migori. Alafu akaniambia unaweza ongea na yeye akuconnect juu alikuwa anakaa huko connect, unaweza kuwa bei ni mzuri huko, uangalia hapa na hapa ni wapi bei ndio inakaa mzuri mzuri, uende ununue.
Vizuri. Yeah.
Nikasema tena si hata huyu kijana poa, nikamwambia hebu mcall nimwambie. Akamcall tukaongea na mamake. Mamake akaniambia siku hiyo usilala hapo, kuja kuja,
Kwa nini usilale?
tu vile uko hivyo.
Kwa nini mama anakuambia usilale?
Akaniambia usilala hapo, eti kuja, kuna mtu hata alikuwa na shamba anauza, nikupeleke mpaka huko.
Mpaka huko.
Sasa juu ilikuwa imekuwa usiku, tukasema wacha kesho niende niambie ule kazini wangu asiseme nimeenda wapi, nimwambie naenda nyumbani, kuna kitu naenda kufanya.
Lakini sasa nikuulize my dear, wacha hata as much as nataka kukusikiza sana.
Juu anaweza
Auoni wewe kichwa yako ni mbaya?
Sikuwa najua sasa siku hiyo nimetoka huku, sikuwa najua kichwa yangu ni mbaya.
Sababu kazini yako ni mtu hawezi kukudanganya sababu ni damu moja. So umeprefer kudanganya mama yako kule unaenda ukaamini boyfriend wa online. My dear, si unaona hapo ulikosea pia wewe?
Si ndio nasema sasa nimechuna
Ama ni ngono tu ya siku moja ilikuchanganya. Unajua saa zingine hii dry spell ya Gulf si mzuri.
Si ndio hata hivyo nilikuja na hiyo dry spell bado nilirudi nayo juu sikutamani tena kupata. Nilisema wacha wakae sasa, sitaki.
Sawa, sasa asubuhi mumeamka mumeenda Sirare na boyfriend wako.
Sikuenda asubuhi, nikarudi kwa ule kazini wangu na huyo boyfriend, nikaenda nikaambia huyo mama mwenye mahali nilikuwa naenda kupitia, nikamwambia juu sikulala huko, nikamwambia wacha niende nirudi hivi nyumbani, kuna kitu naenda kufanya, alafu nitarudi vizuri. Siku nitarudi nikienda ofisi hapo nitakuja kukusalimia sasa. Tukakaa kidogo, mama ya kijana anapiga simu, simu kuje, tukateremka hata mpaka usiku. Gari tu saa 5 tuko barabarani na kwenda Nakuru, teremka. Fika Nakuru, hapo ndio mama yake akatuma hii kagari kadogo, sijui mnaitanga aje.
Gani Probox?
Kakakuja kakatuchukua hii kadogo sijui mnaita kangaroo, kaka kadogo. Kakakuja kakatupeleka kwao sasa.
Yeah.
Sasa mama yake akaniambia hebu nikuachie huyu hao watoto, walikuwa na watoto wawili wadogo. Tukaongea na hawa tukakula, akaniambia acha nikuachie hawa watoto wawili asubuhi sasa niende niangalie hiyo shamba alafu nifanye nini, nikwambie. Huyu kijana kitu na huyu kijana alikuwa anania, unaona huyu kijana nikinunua data nilikuwa nanunua data kutoka kwa simu yangu. Ako karibu tu, ni unaona vile ananipenda sasa tunapendana. Anakaribia tu kwa hiyo simu yangu tu, anakaribia kwa hiyo simu yangu. Sasa simu ikaisha moto, mi nikaweka kwa moto. Sasa huyu mama kidogo tu nikatoa nikamwambia wacha nipigie mami muongee na yeye ndio tumwambie juu ya hiyo maneno. Wakaongea na mamangu, mamangu akamwambia kama mmeshapata hiyo shamba ni vizuri inauzwa, si tuende tununue huko, hata hivyo mtanisaidia, mtanisaidia.
Mtanisaidia.
Sasa kijana mama akaenda akaniwachia watoto wake wawili. Kijana akatoka na ile simu yangu, kumbe ashaangalia pini vile natoa nanunua credit, vile nilikuwa naenda duka na nikinunua ashaona pini. Vile anashaona. Akachomoka na ile simu yangu akaenda, ilikuwa kwa moto.
Okay.
Kurudi ni saa 9. Simu amesha block kila kitu. Nikamuuliza, mbona umeenda sana hivi, mbona ulienda na simu yangu? Akaniambia eti ninakuja. Nikamwambia unaendaje hivyo mbio, mbona unameacha simu yangu? Ndio akaniambia usiniulize, ndio niweza kumshika tu hivi, ndio akaniuma hivyo mkono vile iko hivyo.
Wa pole pole.
Akataka sasa, anataka kunipiga na hivyo hakuna mama yake ashaenda. Mimi niko na hiyo mtoto wawili hapo, naongojea kesho tu mwenye shamba maliza mpaka tukaongea mpaka bei. Akaniambia mimi sijapata huyo mama, hajakuja kwangu, lakini alikuwa amenipea namba ya huyo mzee. Nikaongea na yeye. Mzee akaniambia wewe kuja kesho, kuja na mama yako na huyo mama akipatikana mkuje wote. Sasa mimi ni kumwambia mbona simu yangu imeblokiwa kila mahali, mbona ifanyi? Ndio akanifuruta akanigonga, akaniuma hiyo mkono hivyo, mimi nikaanguka chini, akaenda mbio, akaniwacha tu nikilia hapo.
Alikuibia pesa ngapi?
Watu Alichukua 150 plus ya kutoatoa ni kama ina 160.
Wa anaitwa nani?
Anaitwa Benson.
Ah. Hiyo picha umenitumia ni yake?
Eh, ni yake.
Sina mwanika kama kasia huyu.